Kwenda kuwagusa kwa namna ya pekee sana. Ninakuinua kwa sababu unatupenda. Wewe ni baba yetu na una makusudi na maisha yetu. Kutuweka hai mpaka tuweze kushiriki huduma hii ni kwa sababu ya neema yako. Basi kila mmoja wetu akutane na uso wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amina. Bwana awabariki sana. Meza ya Bwana kama tulivyoizoea, tumeita meza ya Bwana. Kila watu wana majina yao wanavyoita. Madhehebu mengine wana, hasa kanisa Katoliki, wanaita Ekaristi. Kuna mtu ambaye ana asili ya Ukatoliki hapa? Yule pale dada yangu mmoja, kuna mwingine yuko, wanaita Ekaristi. Wao wana tofauti kidogo na sisi wa Protestant kidogo katika imani. Wao wanaamini ya kwamba divai na mkate inapoombewa ikifika mdomoni mwako inakuwa ni damu halisi, inakuwa pia ni nyama halisi. Sisi tunaamini ya kwamba ni mfano tu, lakini ni mfano wenye nguvu. Haleluya. Kuna kitabu kimetoka hivi karibuni, nadhani pia tutakipata na sisi ambao tuko hapa. Kanisa la Sabato Duniani limetoa kitabu fulani ambacho nimekipenda mno. Nilipokiona nilifurahia sana. Kile kitabu ni kumsaidia kila muumini aweze kuwa ni mtendakazi wa Kristo, akiwafanya wenzake kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa ndani yake kuna maelekezo yametolewa huduma zile kuu muhimu za kanisa. Nalinganisha na Ukatoliki kwa sababu pia tuna ndugu zetu ambao wametokea Katoliki na wengine wananitazama. Katika Ukatoliki wanakiita sakramenti. Naongea na watu au na binadamu? Si mlikuwa mnasema sakramenti eh? Kuna sakramenti ya ubatizo. Alafu kuna nini tena? Nikukumbushe mlikuwa Ukatoliki. Komunyo ambao ndio Ekaristi eh? Ha? Ni tofauti. Haya, kuna komunyo, kuna kipaimara, alafu kuna nini? Kuna Ekaristi ndio hii sasa hii. Hii ndio yenyewe sasa eh. Alafu kuna nini tena nyingine? Kuna sakramenti ya ndoa. Kuna nini tena? Kuna mama ameiacha au umeitaja? Umetaja ubatizo. Umetaja ubatizo eh? Haya, nyingine ni nini? Ziko hizo tu tano. Kuna mapadri wanawaangalia hapa sasa hivi. Wanaweza wakasema hawa waumini wamesahau kabisa. Nimeshasahau. Sawa. Sasa hizo ambazo tunaita sakramenti ni vitu vitakatifu. Usitishwe na lugha. Sakramenti ni vitu vitakatifu. Sisi kwenye kanisa la Sabato tunao za kwetu. Hatuiti sakramenti, zinaitwa huduma takatifu. Tuko sawa sawa? Mmoja ni ubatizo. Kwa sisi ubatizo ni huduma takatifu mno sana. Ndio sababu hata ubatizo ukifanyika hatupendi ile tabia, sijui mmeiona na nyie, kuna watu wanapiga story wakati wa ubatizo, ni kosa. Wakati wa ubatizo inatakiwa watu watulie. Biblia yako. Simama hapa hivi. Jamani, nataka tuende vizuri. Mimi sihubiri, nafundisha. Kwa hiyo kama kuna sehemu nimekuacha unaruhusiwa kusema pastor hapo rudia sijakuelewa. Haleluya Bwana. Mshike mkono jirani yako mwambie umeelewa. Amesemaje? Bado bado eh? Haya, anza lile andiko mchungaji. Ni mchungaji pia lakini. Sawa, Anzia 26.
Mstari wa 26.
Twende vizuri sasa hapo.
Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Maana kila mlapo ndio Kwa hiyo kila tunapokula au na kunywa kikombe tunatangaza mauti ya nani? Mpaka atakapokuja. Tumeambiwa tarehe hapo kwamba ni tarehe gani? Hapana. Kwa hiyo kanisa ndo linaamua. Sasa wenzetu wa madhehebu mengine wao wanafanya kila Jumapili. Sisi tumeamua kwa robo mara moja. Haya, fungu la 27.
Basi kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Ndio. Ndio. Naam. Kwa hiyo kuna mtu ambaye atakula au kunywa isivyostahili. Anapokula na kunywa isivyostahili, amejipatia hatia ya damu na mwili wa Kristo. Kwa hiyo twende vizuri jamani. Anayekula vibaya amejipiga hatia yeye mwenyewe. Tuko sawa sawa? Tuje sasa, anayekula vizuri amejipatia nini? Kwa hiyo kumbe kwenye meza ya Bwana kuna baraka ziko ndani yake. Ndio maana leo nahitaji mzijue hizo sasa. Sikia vizuri. Na baadhi ya watu ambao wamejua hii siri, nina ushuhuda wa watu waliopona mpaka kansa kwenye meza ya Bwana. Nina ushuhuda wa watu waliopata watoto ambao dokta alisema tumbo lako haliwezi kupata nini? Mtoto. Lakini kupitia meza ya Bwana akapata. Ndio leo mtajifunza. Lakini kabla ya huko kuna vitu muhimu vya kuangalia. Endelea kidogo hapo fungu la 28. Ndio.
Lakini mtu ajioji mwenyewe
Mtu ajihoji namna gani? Mwenyewe. Ndio.
na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
Ndio.
Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
Aha, kwa hiyo inatakiwa mtu ajihoji yeye mwenyewe, maana mtu anayekula na kunywa anajichukulia hukumu ya nafsi yake yeye. Sasa ilitakiwa hili somo lifundishwe kabla hatujafika siku hii ya leo, na likifundishwa vibaya kuna watu wanakimbia, lakini kiukweli hayo maandiko hayana maana ukimbie, ila yana maana ujihoji. Jamani, tuko sawa sawa hapo eh? Hajakwambia ukimbie, ila ujihoji. Nimewapatia mfano watu waliokula vibaya, lakini mmoja akapokea baraka, mmoja akapokea laana. Aliyekula vibaya wa kwanza Yuda Iskariote. Yeye alipojihoji, badala ya kujirekebisha akaenda kumsaliti Yesu. Aliishia kujifanya nini? Kujinyonga. Petro alikula akajihoji. Yeye alikuwa na madhaifu yake, akaenda kwenye toba, alimkana Yesu lakini alitubu akasamehewa. Kwa hiyo kuna watu wawili watakula meza ya Bwana, mmoja atapokea baraka, mmoja atapokea nini? Laana. Endelea kidogo ndugu yangu hapo.
kwa kutokupambanua ule mwili.
Kwa kuto kupambanua ule mwili, ndio.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio wagonjwa na dhaifu, na watu kadhaa wamelala.
Haya, niwaulizeni swali, twende vizuri hapo jamani. Nataka twende kama mwalimu na mwanafunzi, usifikirie huko na mchungaji huko na mwalimu, ili twende sawa sawa hapo. Anasema kwa sababu hiyo wako wengine hawafanyi nini? Rudia tena, rudia tena hilo andiko.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo, sababu ipi jamani? Tumesoma sababu hapo juu ya watu waliokula vibaya wakabeba hatia. Kwa sababu ya kula vibaya wakashindwa kupambanua mwili, wakashindwa kupambanua na hiyo damu. Kwa sababu hiyo kuna watu wanapata madhara. Madhara gani yanatokea?
wako wengi kwenu walio wagonjwa
Kuna watu ambao walipata magonjwa kwa sababu ya kula meza ya Bwana vibaya. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au wadadavue tena vizuri. Amesemaje? Mmeelewa eh? Kwa hiyo mtu aliyekula vibaya alikuja kupata kipigo akapata magonjwa. Ina maana kinyume chake aliyekula vizuri anapata uponyaji. Haleluya. Kwa hiyo kuna mtu yuko hapa una ugonjwa wako wa miaka, daktari amekwambia huwezi kupona, ila leo kwa kujua hii siri, unapokula meza ya Bwana unasema, Yesu, wakati nitakapokuwa na kunywa divai, damu yako kwa vile haina ugonjwa wowote, inapoingia ndani yangu ikaondoe magonjwa. Haleluya. Ehe, endelea kidogo bwana. Ehe. Wengine ni wagonjwa, wengine ni nini?
na dhaifu,
Wengine wakawa na udhaifu, yaani haumwi lakini ni mdhaifu tu, mambo hayaendi. Yuko yuko tu kila siku anaumwa, ugonjwa haufiki mwisho wala haumuui. Kumbe alikula meza vibaya. Ehe, endelea.
na watu kadhaa wamelala.
Kumbe wengine wanaishia kufa kabisa. Unaweza ukarudi mtumishi wa Mungu.
Sasa huwa wahubiri wengi wanaishia hapo, wakikusomea hivyo unatishika, unasema siwezi kula. Kula vibaya ni nini? Tutaangalia leo. Na kula vizuri ni nini? Tutaangalia leo. Haleluya. Haya. Jambo la kwanza kabisa la msingi unatakiwa uweze kulijua na ulichukulie serious katika maisha yako. Kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote kile cha Kiingereza, ukurasa wa 656 paragrafu ya 3, anasema Kristo kupitia Roho Mtakatifu yupo pale kuweka muhuri kwa ibada yake, yupo pale kugusa na kulainisha moyo. Kwa hiyo kumbe hii huduma yetu jinsi tunavyoona kitambaa kimefunikwa hapa, kwa njia ya Roho Mtakatifu tuko na nani hapa jamani? Na Yesu Kristo. Yuko hapa kwa ajili ya kugusa watu, yuko hapa kwa ajili ya kulainisha moyo. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Huduma za Wachungaji, ukurasa wa 169 paragrafu ya 2. Sikiliza maneno haya. Katika miadi hii ambayo Kristo mwenyewe aliweka, Kristo hukutana na watu wake na kuwapa nguvu kupitia uwepo wake. Haleluya. Mimi ninajifunza kitu cha ajabu sana kupitia hii. Kumbe kuna baraka ya pekee. Naongea hapa na wengine ni wafanyakazi wa serikali, naongea na wengine hapa ni wafanyabiashara. Si ndio hivyo eh? Unapokula ule mkate, ndio maana wakati wa ule mkate tukupatie mkate, utaona saa ile ikifika tunakwambia kula huku ukiomba, ukitafakari. Ule ndio wakati wa kumwambia Mungu mambo yako, maana una miadi. Haleluya. Una miadi na nani? Na Kristo. Na yeye amekuja, yuko hapa. Mimi nawashangaa watu ambao wanakula meza ya Bwana alafu unaondoka bila kuchota baraka. Ni sawa na mtu mmoja ambaye alitembelewa na Mwalimu Nyerere wakati akiwa rais, akamtembelea kule kijijini kwao, alafu akamuuliza yule bwana, bwana nikusaidie kitu gani? Yule jamaa akaomba mlango. Kwamba asaidiwe nini? Mlango. Na mimi nitakushangaa sana kwenye meza ya Bwana, eti uko kwenye meza ya Bwana alafu unashindwa kupokea baraka, maana kuna miadi na Kristo yuko hapa. Nimekusomea hivi vitu vyote uweze kuelewa nini maana ya meza ya Bwana na katika uzito wake. Sikiliza vizuri. Kanisa la kwanza kama ilivyoonyeshwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume lishiriki meza ya Bwana kwa msisitizo mkubwa wa unyenyekevu, umoja na shukrani. Stop hapo kidogo uweze kunisikiliza. Moja ya vitu vinavyofanya ubebe laana katika meza ya Bwana ni kama unakuja kwenye meza ya Bwana lakini una roho ya ubaguzi.
Ya vitu vinavyofanya ubebe laana katika lakini una roho ya ubaguzi.
Nikisema roho ya ubaguzi unanielewa? Yaani ndani ya kanisa humu watu wanabaguana wenyewe kwa wenyewe, mmeshaanza kuwekeana madaraja. Kama wewe ni mtu ambaye unawekea watu madaraja na kuwapuuza watu kwa sababu ya jinsi wanavyoonekana, kwa sababu ya umaskini wao, na kuwathamini watu kwa sababu ya pesa zao, wewe unapokula meza ya Bwana unakula laana. Kwa hiyo kabla ya kula meza ya Bwana unatakiwa utumie huu muda kutubu, ukimwambia Mungu, ninaomba unisamehe, maana ninakuja kanisani lakini kuna saa nilikuwa nawaona watu na kuwadharau. Nikisema hivyo mnanielewa vizuri jamani eh? Yaani kama nikitumia huu mfano, kama nitawakwaza mtanisamehe, lakini neno la Mungu. Kama mimi Pastor Mbaga nikija hapa kanisani kwenu, mnanipa kiti kizuri, alafu anapokuja mtu ambaye ni wa hali ya chini anakaa chini, hampi kiti kizuri, hiyo ni laana. Imeingia akilini hiyo? Utaniambia lakini mchungaji, tunatoa heshima kwa viongozi kwa sababu hata Biblia imetuambia kabisa kwamba tuwaheshimu wenye mamlaka. Ni kweli, nimeambiwa mtu heshimu wachungaji vizuri kabisa, lakini heshima ile isije ukanipa heshima lakini ukamdhalilisha mtu mwingine. Tumeelewana vizuri hapo jamani? Tunapokuja kwenye kula vyakula wakati wa kawaida tunakula vyakula, sijajua kwenu kanisa la hapa nyie mnafanyaje, lakini unakuta baada ya ibada watu wanatoka hapo nje, kila mmoja amekuja na chakula chake. Tuko sawa sawa eh? Sasa kuna mtu katikati yetu uwezo wake wa kiuchumi uko chini, hana chakula. Tunaamua yani wewe unampa mabaki ya kile chakula chako. Baada ya kula unasema kuna hiki kimebaki, mpelekeni mzee fulani, mpelekeni mama fulani, mpelekeni mtoto fulani vilivyobaki. Wewe kama una hiyo tabia, ukila meza ya Bwana unakula laana. Mtendee mtu katika ibada, katika kanisa, sawasawa na ambavyo ungejitendea wewe. Wewe unapokula meza ya Bwana unakula baraka, kama unajua hiki ninachokisema. Mungu atusaidie sana.
Tutapigwa laana endapo hii laana nayoisema haitakupata mpaka, yani ukiisikia nikielezea alafu ukakiuka ndio itakupata. Ila kwa sababu ulikuwa huijui huko nyuma, Mungu amekusamehe. Nakwenda kuisema sasa hivi. Tuna mwenzetu anaumwa, tunashindwa kumchangia pesa ya kutibiwa, lakini tuna uwezo wa kuchangia harusi za watu. Yaani kwenye harusi una uwezo wa kuchangia 100,000, 50,000, 20,000, lakini kwa mgonjwa unachangia buku. Wewe meza ya Bwana inaweza ikakuchapa. Meza ya Bwana inataka mtu ajihoje mwenyewe. Sasa mchungaji, kama nimejigundua hivyo, ina maana mimi nisile meza ya Bwana? Sina maana usile. Ina maana ya kwamba ukikumbushwa na Roho wa Mungu sasa hivi hapa, Mungu akakukumbusha kwambia wewe unakumbuka kuna harusi moja ulichangia 50,000. Lakini kuna siku wazee walitangaza kuna mwenzetu yuko pale General Hospital anatakiwa atibiwe, ukatoa shilingi 1,000. Mwambie Mungu, nimekumbuka, naomba unisamehe, sitarudia tena. Ukisema tu hivyo na inatoka moyoni, ukila meza ya Bwana unapata baraka. Kwa mtaji huo tumejiona hata sisi wenyewe hapa kila mmoja ana madhaifu yake. Yaani ni kujikosoa. Ukijitazama unasema lakini hapa na mimi nilichemka kabisa hapa. Mungu atusaidie sana. Tunaposema tunatangaza mauti ya Kristo hadi Bwana ajapo, maana yake ni kwamba tunatangaza kwamba Kristo Yesu alishinda kifo. Haleluya. Kristo Yesu alishinda nini? Kifo. Kuna binti mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa na pepo wabaya. Ameombewa kwa muda mrefu sana. Amekuwa na changamoto hii, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Ameteseka mno. Imefikia kiwango ambapo hata baadhi ya watu waombaji akienda kwao kwa ajili ya kuombewa anasema huyu tumeshamzoea. Nilikutana naye niko Dar es Salaam wakati huo. Akanisimulia story, asema nina miaka karibia 7 nahangaika. Nikamwambia inakuwaje? Kweli baada ya kumwombea nikakuta ile hali imemrudia tena. Nilikuwa nafanya uamsho pale. Siku ya Alhamis akaja tena akaniambia, mchungaji, unakumbuka uliniombea ile hali imerudi tena. Nikaanza kumwelezea kwanza kisaikolojia na kumjengea imani na siamini kwamba inarudi tena, lakini nikamshauri jambo moja. Nikamwambia huenda kuna kitu ambacho hawa pepo bado wanakishikilia kama uhalali wa kukutesa, ambacho huenda mimi sikijui na wewe pia hukijui, lakini muombe Mungu akufunulie. Kama tutamaliza hii mikutano Mungu hajakufunulia, mimi nakupa ushauri mmoja tu. Subiria, ukisikia kanisa lolote limetangaza meza ya Bwana, nenda. Ukifika pale kwenye meza ya Bwana, wakati unapokula mkate na wakati unapokunywa ile divai, tamka maneno ndani ya moyo wako ya kwamba ikiwa kuna kitu chochote ambacho kinapatia nguvu za giza mamlaka ya kunisumbua, niwe na kijua au sikijui, ninapokula mkate na kunywa divai, hiyo haki ya kumiliki ikavunjwe kabisa, ili nibaki kuwa Wakristo peke yake. Kuna watu ukiwaelekeza vitu wanataka wakariri mpaka nukta. Akaniambia, pastor, nataka kuandika. Nikamwambia tumia maneno yako mwenyewe. Hakukubali. Ikabidi aandike, akaandika. Mimi nimesimuliwa na shemasi ambaye aliona hilo tukio na baadaye nikamtafuta yule binti kuthibitisha maneno haya. Walimuona wakati wa meza ya Bwana, yeye alikuwa anasoma karatasi yake, kumbe anakula huku anasoma ile karatasi yake. Akanywa divai anasoma karatasi yake. Yule binti amepona mpaka leo. Hakuna nguvu ya giza inayomsumbua tena. Haleluya. Kuna mtu unanisikiliza hapa, hata kama kuna kamkosi kanaisha. Haleluya. Kanaisha. Ngoja nikusomee sentensi moja hapa. Kikombe kinawakilisha damu iliyosafisha dhamiri, ikatuondoa kwenye hukumu na kutupa ulinzi wa kiungu dhidi ya mashambulizi ya giza. Jamani, mmesikia hiyo? Tuongee ukweli. Kuna kitabu changu kinatoka hivi karibuni, nimuendelee kukiombea. Nimeelezea maeneo kama matatu ambayo nguvu za giza zinaweza kushambulia mtu. Eneo la kwanza ni mashambulizi ya nje. Eneo la pili ni ukandamizaji wa nguvu za giza. Eneo la tatu ni kumilikiwa na nguvu za giza. Unisikilize vizuri hapo. Mtu yeyote aliyempokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake hawezi kumilikiwa na nguvu za giza. Hiyo haiwezekani. Maana wewe ni wa Yesu.
Ila haya maeneo mawili unaweza ukapatwa, unaweza ukashambuliwa, unaweza ukakandamizwa. Habari ya asubuhi. Nimesema unaweza ukafanya nini? Unaweza lakini huwezi haiwezekani. Ayubu alishambuliwa, si mnakumbuka mifugo? Lakini hakumilikiwa. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wengine hapa umeshampokea Yesu Kristo, ila unashangaa kuna mambo hayaendi, mali zako, kuna saa nyingine uchumi umetikisika, ndoa yako ipo kwenye mashambulio, kuna vitu havijaenda sawa, mpaka unajiuliza hivi mimi, wewe huwezi kumilikiwa, maana wewe ni mtoto wa Kristo Yesu. Ila adui kuna saa anashambulia. Sasa ufanyeje? Wakati mwingine umeomba sana imeshindikana, njoo kwenye meza ya Bwana. Hii kitabu hapa tunakiita mwongozo wa kanisa. Mnakifahamu vizuri eh? Wengine mnakisoma. Sio lazima kisomwe na viongozi wa kanisa. Hata mshiriki wa kawaida unaweza ukasoma. Nakupa mfano ufuatao. Najua natazamwa na madhehebu mengi. Kwa hiyo hiki ninachoongelea ni msimamo wa dhehebu la Wasabato. Iko hivi, mtu anapotenda dhambi ya wazi kwa mujibu wa kanisa la Wasabato huwa anafutwa ushirika, si ndio hivyo? Akifutwa ushirika huyo mtu anarudije? Anabatizwa. Lutheran wao wanamtoa kundini, wanaita ni kumtoa kundini. Anapotolewa kundini, kanisa la KKKT wao kuna namna ya kumrudisha mtu kundini, wana utaratibu wao wa kumrudisha kundini. Sisi Wasabato ili tumrudishe kundini inatakiwa abatizwe. Tuko sawa sawa? Sasa sikiliza. Kuna watu wengine wameenda kwa mchungaji wa Sabato wanadai kubatizwa kwa sababu kuna dhambi ametenda. Na ile dhambi aliyotenda watu hawaijui, anaijua yeye peke yake. Lakini anaijua ni dhambi mbaya. Mwisho anasema mimi sina amani mchungaji, mpaka nifanye nini? Nibatizwe. Kiukweli kabisa, ubatizo wa mara ya pili sio kitu cha kushadadia. Sio cha kusema tu lazima nibatizwe, hapana. Hata kama natoa tu mfano, sina maana ya kwamba umefanya hivyo. Natoa mfano. Kuna mtu amezini, tumeona yule mwanamke amepewa mimba na tumeona hadharani. Ili kuonyesha dunia ya kwamba hatuungi mkono huu uchafu, inabidi mtu abatizwe. Si ndio hivyo jamani? Lakini kuna mtu mwingine ambaye pia amezini na amekamatwa ugoni, hakuna mimba. Lakini amekamatwa ugoni. Watu wamepiga nduru, wamepiga kelele, wamepiga yowe, yule mtu akamatwa. Wakati anatoka hapa anasema, hivi si ni mwimbaji huyu wa kanisa fulani? Anasema ndio. Ni aibu kubwa sana. Yule mtu inabidi afanye nini? Abatizwe. Si ndio hivyo jamani? Maana ni jambo liko wazi. Lakini kuna mtu ambaye yeye amezini, hatujamkamata, hakuna mimba, hajakamatwa ugoni, lakini ndani ya moyo wake anasikia hatia ile dhambi. Huyu mtu anapokuja kusema nahitaji kubatizwa, amekuona we mzee wa kanisa. Ina maana we mzee wa kanisa ndiye mtu wa pili kujua ile habari. Si ndio hivyo? Usipeleke ile habari baraza la kanisa. Naongea na watu au na binadamu. Usipeleke wapi? Baraza la kanisa. Kwa nini? Na ni zinaa. Kwa sababu hii habari anaijua yeye na yule mtu, alafu na wewe umekuwa mtu wangapi? Watatu. Nini kinafanyika hapa? Huyu mtu muombee. Baada ya kumuombea, mshauri ale meza ya Bwana. Imeandikwa hapa. Umeona nguvu ya meza ya Bwana sasa? Kumbe meza ya Bwana ni sehemu ya kurejesha pia ushirikiano wako na Kristo. Haleluya. Hebu niwasomee kidogo hapa kwenye hiki kitabu chetu hiki, kama nitakuwa nadhani itakuwa ni ukurasa wa 200, ni 200 au 100? Ni 172. 172. Jamani, mko tayari kusikiliza hizi dondoo eh? Haya, kuna vitu kadhaa nataka mvisikie hapa. Cha kwanza kabisa, ninasoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 650, alafu nitakuja 646. Agizo hili ni maandalizi yaliyopangwa na Yesu kwa ajili ya meza ya Bwana. Wakati kiburi, tofauti, mivutano vinaendekezwa, moyo hauwezi kuwa na ushirika na Kristo. Tunakuwa hatujawa tayari kushiriki mwili wake na damu yake. Kwa hiyo Yesu aliamua kumbukumbu ya kudhalilishwa kwake iadhimishwe kwanza. Maana yake ni nini?
Kabla ya meza ya Bwana kufika, kama kuna mtu humu ndani hamuombani moto, hamsalimiani, kaeni myamalize. Ndugu zangu, mnanielewa hapa eh? Na ikiwezekana siku hii ya leo baada ya kuyamaliza, moja ya ishara ya kumwambia shetani sisi tumeyamaliza, pale nje kwenye kutawadhana miguu, unamuosha miguu mwenzako. Sikiliza tena hii. Sikiliza vizuri hii. Anasema wanaoshiriki huona kuto kustahili kupokea mkate na divai kabla ya kupokea utakaso wafanyao kuwa safi mwili wote. Yaani maana yake ni nini? Ni kawaida ile saa ikifika hapa tukianza kupeana, ujisikie kama vile moyo unakwambia we hufai kula. Eh? Hiyo hali ni ya kawaida. Ukijisikia hivyo usijihukumu. Ni dalili ya kwamba una Roho Mtakatifu ndani. Sawa sawa? Ukijiona saa meza ya Bwana ikifika unajiona wewe ndio super kuliko wote. Shetani ndio anakaa ndani yako. Yeye unasema yani mimi natakiwa kula, mimi ndio niko vizuri. Wewe hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kila saa atakwambia lakini umepewa neema tu, wewe una makosa, umepewa neema tu. Ukijisikia hiyo hali usikimbie. Ujue kwamba ni Kristo anahitaji akusafishe moyo. Haleluya. Mnakumbuka ule wimbo wetu tunaimba, unisafishe Mwokozi ndani na nje kwa moto utakavyo ili dhambi ife kwako. Kutakaswa ni hatua, sio tukio la siku moja. Ni hatua. Kwa nini? Kwa hatua. Sasa sikia sasa. Mungu atusaidie sana. Sitaki kusoma habari ya chachu hiyo, tunaielewa kwamba maana yake ni dhambi, haitakiwi iwepo katika maisha yetu kabisa. Na unapokuja kula meza ya Bwana unatakaswa, unatakaswa na kufanywa kuwa safi kabisa kabisa. Sasa kuna kipengele ambacho nilitamani niweze kuwanukulia hapa ili tunapoingia katika huduma hii kila mmoja aweze kupokea nguvu. Oh, nadhani iko hapa, maana ni dakika hizi chache zilizosalia. Yes, asante sana. Sikiliza hizi pointi muhimu. Maandalizi ni yapi ya muhimu? Moja, omba msamaha wa dhambi. Nimesemaje? Alafu hii ni kukiri dhambi zote zinazojulikana kwa Mungu. Kuna dhambi ambazo unazijua. Sasa kwenye kukiri usije ukaanza kukiri mpaka kila mmoja afanye nini? Hapana, ni wewe mwenyewe ndani ya moyo wako. Namba mbili ni kupatana na watu wote. Kupatana na watu wangapi? Usiwe na mtu ambaye hamsalimiani kabisa kabisa. Sasa sikia, kila mtu anayekuja mezani pa Bwana anatakiwa kujichunguza kama moyo wake upo katika mapatano na Kristo. Ndivyo anavyosema Ellen White. Mapatano na Kristo ni yapi? Nimesema ni ile tabia ya watu ambayo wanabaguana, kuna mtu hamsalimiani. Sasa kuna mtu mmoja akaniuliza, mchungaji, nahitaji kula meza ya Bwana, lakini kule kazini kuna mtu mimi alinikosea na sijamalizana naye. Yaani haina maana, kwanza tunaanza humu ndani, lakini ukitoka hapa yule mtu kule kazini umfuate mmalizane baada ya kula meza ya Bwana. Tuko sawa sawa jamani? Ila wa humu ndani ikiwa yupo ambaye hamsalimiani na umegoma kwamba fulani hatutasalimiana, na kushauri wewe usile meza. Ila unasema mimi na mpango tutamalizana, kula meza ya Bwana utapata nguvu ya kuyamaliza. Haleluya. Sasa athari ya kuto kuijali hii ibada ni nini? Moja, unakosa nguvu za kiroho. Mbili, moyo wako unakuwa mgumu katika dhambi. Unakuwa na moyo mgumu katika dhambi. Kila wakati unakwepa meza ya Bwana, kila wakati unakwepa, unakwepa, unakwepa. Hapana, usikwepe. Katika damu ya Kristo tunapokea upatanisho, lakini pia na utakaso wa dhambi. Haleluya. Kupitia damu ya Kristo tunapokula meza ya Bwana tunapokea ulinzi dhidi ya nguvu za giza. Yaani ukitoka hapa hata nguvu za giza zinakuogopa, maana kuna nguvu ya Mungu. Ni ishara hiyo. Ndipo anaposema kwenye kitabu cha Evangelism ukurasa 273, Kristo hukutana na watu wake katika ibada ya meza ya Bwana na kuwapa neema yake. Oh, kumbe leo tunapokula meza ya Bwana tupo na Kristo hapa.
Tuko naye. Mungu atusaidie sana. Mimi ingekuwa ni mamlaka yangu. Hapa tumesema hata hivyo sio mamlaka yangu. Mbona hii kitu mnakiweza tu hata nyie? Kanuni ya kanisa inasema angalau kwa robo mara. Mimi tena kwa watu wa Dodoma kama nyie, ningewashauri mngekula meza ya Bwana angalau kwa mwezi mara. Ina maana kwa robo mtakuwa mmekula mara ngapi? Mara kwa robo. Tukila kwa mwezi mara moja itakuwa mara ngapi? Robo ni miezi mitatu. Kwa hiyo itakuwa tumekula mara tatu. Mimi ningeshauri hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni huduma ambayo inatupatia nguvu ya maisha ya kila siku. Haleluya. Na inatakiwa karani wa kanisa baada ya hapa aorodheshe majina ya watu wote ambao wamekula meza ya Bwana, ili kujua kwamba ni nani ambaye hali, tujue kwa nini anakimbia. Mmeona kukimbia sio kitu kizuri, ni dalili mbaya hiyo. Meza ya Bwana inatufundisha unyenyekevu. Maana hapa tunakwenda kutawadhana miguu bila kujali huyu ni nani. Meza ya Bwana inatufundisha umoja, maana tunakwenda kula katika mkate huu mmoja sisi wote. Inatuambia sisi wote ni wamoja katika Kristo Yesu. Meza ya Bwana inatufundisha ya kwamba tunajitoa kila mmoja kwa mwenzake, maana pale unapomtawadha mwenzako miguu, unapomuosha, unamfuta pia na kitambaa, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo unamtumikia mwenzako, ndivyo inavyokuwa. Meza ya Bwana iliwekwa kuleta umoja wa kweli miongoni mwa wafuasi wa Kristo. Muda wangu umefikia hapo, nataka nitoe maelezo haya tuingie kwenye ibada ya siku ya leo. Rafiki yangu, kuna nguvu ya kiroho katika meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni kitu kitakatifu. Na kwa vile ni kitu kitakatifu, njoo kwa unyenyekevu. Lakini ujue ya kwamba unakutana na nani? Na Kristo Yesu. Hapa tulipo hatumuoni kwa macho, ila tumeambiwa, tumesoma hapa, tunakutana naye kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ina maana kwamba Roho Mtakatifu ni uwepo wa Kristo kila mahali. Kristo alipokuwepo hapa katika mwili, asingeliweza kuwepo Dodoma, wakati huo huo akawepo Morogoro, wakati huo huo akawa Dar es Salaam. Si mnakumbuka hiyo, akiwa katika mwili isingeliwezekana. Alipoondoka anasema nitamuomba Baba atawapatia msaidizi mwingine, ndiye Roho. Roho ni kama, yani kwa lugha ya kibinadamu, ni kama upepo. Mnakumbuka wakati akiwa pale wakati wa uumbaji, Roho wa Mungu alifunika. Siku ya Pentekoste alishuka kama nini? Kama hua. Lakini kabla ya kushuka kama hua, ile nyumba ilijazwa na nini? Upepo, ndio. Kwa hiyo Roho wa Mungu yuko pote wakati. Kwa hiyo hapa tulipo tupo na Yesu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Kuna jambo gani ambalo ulitamani kumwambia Yesu kama angelikuwepo? Mwambie leo. Jamani, ingetokea Yesu anakutembelea pale nyumbani kwako, ungemwambia kitu gani? Kuna jambo lako ungemwambia, si ndio hivyo eh? Sasa leo unapokula meza ya Bwana mwambie, na ninawaambieni hivi, nawaambieni kwa jina la Bwana, baada ya meza ya Bwana hii hapa, meza ya Bwana itakayofuata hapa, mtatoa ushuhuda wa miujiza mikubwa ambayo Mungu amewatendea kupitia meza ya Bwana.
Amina.
Maana tuko naye hapa. Naomba tusimame. Fumba macho. Baba yetu, tunaenda katika ushirika mtakatifu. Wengine wanatutazama wakiwa wako mbali, hawawezi kushiriki kwa sababu hawako nasi, lakini kwa njia ya imani ukawatembelee nao pia. Ninakusihi huduma hii inapofanyika ya kutawadhana miguu, kila mmoja ikiwa kuna roho ya kiburi ndani yake, leo ikawe ni siku ya kuiosha na kuiondoa. Ikiwa kuna roho ya kukataa kupatana na wengine, leo kupitia nguvu yako ukatusaidie ili tuweze kupatana na wengine. Baba, ninakusihi leo mtoto wako atakapokula mkate yeyote, nguvu isiyo ya kawaida ikaingie ndani yake, ili vifungo vyote vikatoweke. Damu ya Yesu ambayo ni ishara ya divai ya siku hii ya leo ikatakase maisha yetu. Mikosi, balaa zote zikaondoke. Leo tunakutana na Yesu kwa njia ya meza ya Bwana. Ni ishara yenye nguvu, yenye maana ndani yake. Asante, maana unakwenda kutenda maajabu. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Maelekezo yafuatayo yazingatiwe wakati mashemasi wanapoandaa mazingira yetu ya hapa ndani.
na mengine ya pale nje. Niseme tu kwamba watoto wetu ambao hawajabatizwa, nyie hamtashiriki, ila mnaruhusiwa kuangalia. Na kwa sababu ya kanisa letu ni dogo, watoto wetu wanaweza wakaruhusiwa kuangalia wakiwa kwa nje, wakaona kile kinachofanyika. Kama kuna mtu ambaye wewe sio muumini wa kanisa la Wasabato, lakini kule kwenye kanisa lenu, iwe ni Pentecost, iwe ni Lutheran, unaruhusiwa kule kushiriki meza ya Bwana, hawajakukataza. Unaruhusiwa pia kushiriki hapa. Hiyo tumeelewana vizuri? Unaruhusiwa kabisa, usiwe na wasiwasi. Jambo lingine ni kwamba mtu ambaye amefutwa ushirika, wewe huruhusiwi kwa mujibu wa hizi kanuni. Lakini kwa mujibu wa kanuni hii ukagoma, ukasema mimi nimefutwa lakini nataka kula, tumeambiwa tusikukataze. Unaweza ukasema mchungaji, kwa nini? Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu amefutwa ushirika si kwa halali, ni kwa majungu. Huo ushirika wake umefutwa hapa, lakini mbinguni upo. Kuna watu mpaka wanategeana na mitego kabisa. Ili tu amfute mwenzake ushirika. Majungu yamo mpaka kanisani. Ndio maana tunasema huyu mtu ambaye anasema kabisa mimi najua walinifanyia hivi sio sawa, nahitaji kula meza ya Bwana, kanuni imesema usikatazwe. Kwa hiyo na wewe tunakukaribisha pia. Kabla ya kwenda na kutawanyika, kama kuna mtu ana swali lolote, ninakuruhusu uulize. Usiogope kabisa, jisikie huru. Kuna mtu ana swali lolote? Hakuna. Basi kwa kuwa ibada yetu hii tunaiunganisha, hatukati, wanaume wote waelekee nje. Wanaenda na viti. Haya, mimi ndo nimekuwa shemasi wa kiume leo. Waende na viti vyao. Hivi mashemasi, mzee wa kanisa kwa sababu yupo, watatusaidia kule nje kuwapatia mabeseni yale na maji kwa utaratibu ulivyo. Haya, wanaume wote waelekee nje, wanawake wote watabaki ndani, na zoezi letu litakuwa la haraka tu vizuri. Tutaingia humu ndani tuendelee na program. Wale ambao wanafuatilia mubashara, basi mtaendelea kuwa nasi. Najua hapo katikati kutakuwa na kipindi cha kunyamaza kidogo kwa sababu ya huduma ya kuosha miguu, lakini wote tuko pamoja. Watoto wetu mnaruhusiwa nyie kuangalia mkiwa nje. Kwa hiyo mtaenda nje, mtakuwa mnachungulia, maana hamruhusiwi mpaka mtakapobatizwa. Mashemasi mliopo wa kike na wa kiume kwa maeneo yenu, tusaidiane kufanya uharaka wa vyombo vya kuosha miguu. Alafu wale wengine watakuja kwa ajili ya maelekezo mengine hapa kidogo. Mungu awabariki sana.
Sasa mzee wangu ataweza mimi nikimaliza au itabidi mtu mmoja ndo aje anifanyie mimi? Maana namhurumia, tusimtese. Babu, si ndio hivyo? Wewe sitakuhangaisha. Haya. Huduma hii kama ulivyoona ndugu mtazamaji, tumeianza kule ndani, inaendelea hapa nje. Upande ule wa ndani akina mama wako hapo wanafanya huduma yao vizuri, na huku pia tunafanya upande wa wanaume. Yesu alitoa maelekezo haya katika Biblia ya kwamba tuweze kufanya kwa mfano kama alivyofanya yeye. Kwa hiyo tunaingia kwenye huduma ya kuoshana miguu. Huduma hii zama zile ilikuwa inafanywa na watumwa, walikuwa wanaosha miguu wale mabosi wao, lakini Yesu akafanya kwa wanafunzi wake. Hata Petro alikataa, maana alikuwa anaona kama sio kitendo cha heshima, lakini Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba mbele ya ufalme wa Mungu hakuna mtu aliye bora kuliko mwingine. Kwa hapa tunaingia katika huduma hii, na kundi lote la watu unaowaona hapa, kila mmoja anafanya hii huduma kwa mwenzake. Karibu uweze kuona huduma hii inavyofanyika. Tunaweza kuomba sasa ili tuanze. Baba, ukatufundisha unyenyekevu kutoka moyoni, na usiwe unyenyekevu wa wakati huu tu, bali ukawe ni maisha yetu yote. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Twaweza kuendelea na huduma hiyo sasa.
Takasa ila damu yake Yesu. Shinda ulimwengu, ndiyo damu yake Yesu. Na kutufikisha juu, ndiyo damu yake Yesu.
Kuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Kama Yesu hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna Rafiki kama Yesu. Uweze kuona huduma hii inavyofanyika aliyofanya yeye. Kwa hiyo tunaingia kwenye huduma ya kuoshana miguu. Huduma hii zama zile ilikuwa inafanywa na watumwa, walikuwa wanaosha miguu wale mabosi wao, lakini Yesu akafanya kwa wanafunzi wake. Hata Petro alikataa, maana alikuwa anaona kama sio kitendo cha heshima, lakini Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba mbele ya ufalme wa Mungu hakuna mtu aliye bora kuliko mwingine. Kwa hapa tunaingia katika huduma hii, na kundi lote la watu unaowaona hapa, kila mmoja anafanya hii huduma kwa mwenzake. Karibu uweze kuona huduma hii inavyofanyika. Tunaweza kuomba sasa ili tuanze. Baba, ukatufundisha unyenyekevu kutoka moyoni, na usiwe unyenyekevu wa wakati huu tu, bali ukawe ni maisha yetu yote. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Twaweza kuendelea na huduma hiyo sasa.
Ila damu yake Yesu shinda ulimwengu, ndiyo damu yake Yesu na kutufikisha juu, ndiyo damu yake Yesu.
Kuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Kama Yesu hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Wakati ambapo hapo yeye, hakuna kututenga naye, hakuna, hakuna.
Yesu.
Sasa baada ya kufanya huduma kama hii, kinachofuata ni kwamba mimi niliyefanya ilitakiwa mzee wangu aweze kufanya huduma hiyo, lakini kwa sababu ya umri wake na unamuona jinsi alivyo, itabidi mimi nifanyiwe na mtu mwingine. Hii ni dalili ya kwamba kila mmoja anamtumikia mwenzake.
Hakuna aliyesahauliwa naye.
Hapana, hakuna mkosaji asiye mpenda, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, Daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Kama Mwokozi wetu, hakuna, hakuna. Atanyimwa wokovu, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna.
Roho yangu amka sasa, mara
Jitahidi shindanoni lake Bwana, zawadi ni taji. Sauti ni yake Mungu inayokuita, ndiye aliyekirimu taji ya uzima.
wanao.
Bwana asifiwe sana, utakasa, utakasa. Muinasema kwangu, nasikia wito. Sio kwamba nikuhudumia kabisa, nikuhudumia kabisa ili nasema nikutawaze miguu kabisa, ili tukimaliza tunanawa full.
Hatujanawa. Aha. Okay. Kwa sababu bado tulikuwa tunatumia
Au mtafanya eh? Oh, sawa, asante.
ndio tuna hicho kielelezo.
Ah, sawa.
Naingia natakaswa, Bwana sifiwe
Takaswa iwe sana.
Utakasa, utakasa,
naondoka.
kutembea